Fresh news from SEETHEAFRICANTV.
Wewe ni mwananchi au wewe ni Simba Sport Club? Kwa nguo yako inaonekana ni nguo nyekundu na nyeupe. Hebu tuambie, wewe ni mwananchi au wewe ni Simba?
Ndio. Mimi ni mwananchi original, lakini rangi yenyewe haitoshi kutasifiri hii maneno kwa sababu damu yetu ndani ni nyekundu. Lakini ndugu zetu wanaita wanyama na wenyewe wako sadalama. Mnyama gani inaweza ikapita posita asigongwe na gari? Hiyo ni kitu mbili tofauti. Ndio maana mimi nikapiga rangi nyekundu ya kuwakilisha Masai, kwa sababu Masai ni dunia nzima. Hiyo ni wanasema ni kwa Kimasai original, wanasema ni worldwide Kimasai.
Worldwide.
Worldwide. Wadi
Hiyo hivyo hivyo hivyo.
wadi hiyo sasa.
Imeenda hiyo.
Hiyo imeenda. Ni kwamba ni dunia mzima. Sasa kama hiyo imeenda, sisi tunaamua kusema Wamasai yote tuko pamoja na Yanga. Lakini mimi nilisema kwa GSM wanisonee nguo suka ya njano, iko kwenye process. Ni bado haijatoka.
Lakini ni matajiri.
Sema ni matajiri, sema unaweza kuwa na hela lakini uweze ukachamusa hela ukala ugali. Ni lazima ununue unga kwanza. Kwa maana ya kwamba hii nguo iko kwenye process. Sasa basi mimi makati nasubiri hiyo ni lazima nipige hii miekundu, lakini sio kama nalenga kwa ndugu zetu wale, kwa sababu wanaitumia kama fanasi. Ni fanasi ama ni nafasi.
Imeenda hiyo hivyo hivyo.
Imeenda sawa sawa. Mimi napenda kuambia watu kwamba mimi ni Yanga damu. Ukikata itatoka nyekundu.
Kadi unayo?
Damu inatoka kadi iko.
Kadi unayo wewe? Toe.
Sisi hatuvai ya huko.
Itoe kadi hiyo.
Hatuvai huko.
Tutakuzinga hivi.
Tunaacha nyeupe.
Itoe. Sawa, tutakuzinga, itoe kadi.
1200 ni lazima ipate upepo.
Itoe kadi hiyo.
Sasa kama 1200 ni lazima ipate upepo, hatuweki kitu yoyote hapo ndani.
Jamani, Masai hana kadi ya wananchi.
Kadi iko.
Itoe.
Nimeacha kwa boma sababu nimeambia mke wangu ailinde hiyo. Unajua
Imeenda hiyo.
na hii mkatasaji na yenyewe iko na uchokosi hata. Ama we ni wale ndugu zetu.
Imeenda. Imeenda, twende.
Ni wasea mkia. Yanga, mimi ni Yanga damu. Sema nachokisema, nasema kitu moja tu. Kwamba siku ya leo ni lazima tushinde na heshima lazima ikuwepo, na watu ambao wanazungumzia Yanga kwa vibaya, nasema ukikata damu inatoka miekundu. Lakini na wenyewe mbona wanavaa nguo miekundu?
Sogea huko, sogea. Hata tuona, sogea.
Wenyewe wanavaa nguo miekundu, si ndio? Toningo mkatasaji wanavaa nguo nyekundu, Toningo, si ndio maana yake?
Eh. Ndio. Ndio.
Lakini hata akikuwa na gari lazima plate number ikuwe ya njano. Sasa kwa nini plate number ya gari ya mtu ya Simba anakuwa ya njano na hawezi kukataa? Ni kwamba kuna vitu ambaye inamubana. Ni lazima plate number ikuwe ya njano hata kama we ni Simba. Na wanakubali kuendeza kwa sababu hii ni wananchi na nchi ni ya kwetu, na heshima kubwa ipo kwa Yanga. Na lazima siku ya leo hapa heshima ipatikane. Unaona hii kirungu? Hii kirungu haibebwi na kila Masai. Hii inabebwa na Masai ambaye anaitwa Laigwanani. Kwa heshima kubwa na cheo ambayo mimi nimepewa na Wamasai ni kwamba hii ni Laigwanani mheshimiwa.
Kwa hiyo labda mwananchi mwenzako hawezi kuibeba.
Augesi. Atabeba ile inakaa hivi inaitwa orukuma. Imekaa sio matusi. Usije ukafuatilia vibaya. Imekaa hivi inaitwa orukuma. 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 Usikate hii oru alafu kaeka ile ya mbele watu ya Simba wakasema ndio unatukana. Hii hapa ni heshima inaitwa, hii ni rungu ambayo inabebwa na Laigwanani, kiongozi ya Wamasai yote. Na mimi nibeba hii kwa sababu sasa hivi naitwa Masai nyota tatu. Ni heshima ya Masai ambaye imeweza kuchekesa na kuweza kutasangaja hii mila na desturi ya Wamasai yote na kuweza kuonesha heshima ya Yanga. Yanga ni wananchi ambayo iko Tanzania ambaye bado hamna timu ambayo imeweza kufunga Mwarabu nyumbani yake.
Simba.
Wapi? Kufunga pale?
Hapa hapa Simba imfunga Al Ahly goli 1-0.
Hapa hapa.
Ndio.
So mnaweza sema hapa hapa.
Ulikuwa wapi?
So umesema hapa hapa.
Na pia Mwarabu kisha kufungwa kule.
Wapi? Kwenye shikilisho.
Kota klabu bingwa.
Finali.
Ndio.
Finali tunaenda sisi tunamfunga ule mtu na tunapata ile kwa kibao imeandikwa 2-2. Tunefungwa, tunenyimwa kikombe kwa sababu ya nini? Inaitwa nini? Kanuni ya cricket.
Aggregate. Sema aggregate.
Cricket. Ai, mkatasaji iko na mtihani ngumu. Tunaweza kukosa ile kikombe kwa sababu ya kanuni. Ni 2-2. Lakini ni nani ambaye nimfunga Mwarabu pale kwake? Hata moja. Na Yanga inasalisha vipaji.
Nabi makati anakuja hapa ilikuwa sio profesa. Kufika Yanga profesa ndio hiyo. Fisto Kalala Mayele Junior. Nini Kalala Mayele Fiston. Enefika hapa
Hebu tetema kidogo, maana leo mnamwaga.
unaweka hivi, alafu ukifanya hivi kuna gonga hapa, alafu unaruka kidogo hapa, ni hapa hapa hapa, alafu hapa hapa, alafu unamaliza na hapa. Sema yeye hapa hajaweka.
Tena. Hebu rudie tena.
Unaweka hapa alafu hapa hapa alafu hapa alafu unaruka kidogo hapa, lakini sema ya hapa bado hajaweka. Sasa kila mchezaji akifika hapa kwa Yanga anakuwa, angalia Mudasiri. Mudasiri amekuja wiki moja tu, jina hiyo.
Shua boy.
Shwaboy imeingia hamna jina. Kuingia tu huyu hapa. Ona nani Mosironi imekuja na kanyaga mpira hivi inatelesa hivi, wakamchukua. Sasa tuna kijana mmoja anaitwa Esikudo Suzuki.
Skudo.
Esikudo. Sijui ndugu yake ndio nimetengeneza ile magari inaitwa Suzuki, Esikudo. Ndio hiyo. Imefika kufika na kufika tu na kanyaga mpira hivi utaona.
Ama piano.
Ama piano. Yaani ile pale kuna pala moja, kuna pala inafika sasa anaanza kuondoka hivi. Ikianza hivi ndio atajua kwamba hii kijana kweli anacheza piano ama haichezi. Kuna muda anakanyaga mpira hivi hapo, ikifanya hivi ikipeleka hivi. Ni trouble tu. Sasa watatujua kwamba Yanga ni nani. Safari hii ni piano. Ama piano kwa kwenda mbele, na watajua Yanga inasumbua. Na hii sasa hivi kombe ya dunia inakuja Yanga.
Mixon unamjua?
Misikon. Si ile kuna kipindi ilifuga
Konde Boy.
mwanamke akitoka ikienda nje kirudi huwezi kujua, labda anaweza akaja na mimba. Wana sio makati anakuja anaweza kuwa mzito akawa achesi kama zamani.
Unamaanisha nini?
Sio ufurahie tu narudi. Imeenda kule, unajua ameenda kufanya nini? Inaweza ikaja hapa ikafika hapa ikakuwa mzito zaidi ya zamani. Wanemwacha Onyango.
Kuna Jonas Mkude baba unamwonaje?
Ile msee ilikuwa inakata kona vibaya. Imeenda kula mlenda hapo. Sauli yao.
Mkude umeuziwa na Simba Garasa.
Sisi tunatanguliza na baisikeli ya miti, tunakuja nyuma na ya chuma.
Baba kuna Jonas Mkude.
Tunamweka Mkude
Jonas Mkude umeuziwa Garasa na Simba.
Sio garasa, akifika Yanga anaiva.
Ah, wapi?
Unaambiwaje? Yanga ni jiko. Tunabadilisha kuni tu. Na inawezekana safari hii tukatoa tukaweka kurunge. Kuni inawaka kuliko hata mkaa ya kawaida. Jiko ni ile ile, kuni ni ile, kuni ni nyingine, lakini moto ni pale pale. Unaona afande imekuja pale.
Tena naye.
Mimi naamini kwamba ndugu wangatasaji kwamba sisi kama Yanga tunaweza kubadilisha kuni, lakini moto ni ile ile. Mkude bado ataiva.
Hebu nipangie kikosi cha Yanga.
Napanga.
Namba 1 mpaka namba 11.
Namba moja tunaanza kwanza na Diarra.
Daka mishale.
Nadaka mkuki.
Hivi mshale wako wewe unaweza kunani kudaka?
Mimi mbona babu yangu aliwahi kudaka siku moja mkuki, mpaka leo ana alama hapa. Ilipita katokea pande ya pili, wanasema ni Yesu. Ana alama hapa, lakini mzee alitokea kipande ya pili. Na mimi nikisema nipange kikosi, watu wanalalamika, Masai Nyota akitaja kikosi enasema maneno baadaye ni kama anaweka maneno ya anatabiri vibaya, alafu baadaye timu inashinda, yeye anakauchawi.
Namba 2. Twende namba 2.
Na waachia wenyewe wamalizie.
Hebu twende mbele mbele. Namba 9 na namba 10, namba 6, namba 11, namba 7.
Nikitaja umeme itakatika, naogopa. Umeme itazimika, naogopa. Naogopa kutaja umeme itazimika, naogopa.
Unasema Skudo ana nani akiweka mpira sikioni mpaka golini.
Sasa wewe umeona vile ambaye anazungusha watu. Unajua tunacheza na historia ya zamani. Sikuda ukiingia kwenye mtandio ya jamii, ukibonyeza hivi kumtazama Sikudo, unamuona vile ambaye anazungusha mpira. Unajua kabisa hii ni ajali. Na ni ajali, sio ajali kidogo. Ni ajali kubwa sana ikifika kwa Tanzania, kwa nchi yetu hapa. Unajua Tanzania ndio inaongoza kwa kupitia Rais Samia Suluhu Hassan, mama yetu, ameweza kuweka ndimu na malimao kwenye mpira. Mpira ya Tanzania imekuwa kila mchezaji akiwa taifa lingine anaomba ngai afike Tanzania acheze akuse majira yake. Na lakini
Anakuwa superstar maarufu.
kupitia Yanga.
So Simba.
Hamna. We juzi tu hapa wenzetu kiatu imechezwa pale, imeshindwa kiatu moja ya Sako. Si ilikuwa ikipigwa kura kwa Sadio Mane inaitika na kwa kule kama makamo yake kwa ajili ya nchi. Basi jamaa pale, kimekwenda imerudi. Tunatoka hapa tunaenda hapo kuchukua tunaenda kuchukua kikombe kwa Arabu. Tukakosa hiyo kikombe kwa bahati hivi. Magoli sare sare. Na Mwarabu hajawahi kufungwa kwake zaidi ya Yanga kumfunga na hajachomoa hata moja. Sisi tumefunga pale tunarudi. Sio lengo. Kiatu sio lengo. Tukaambia kombe iko hapo Tanzania. Tunafika eti na kiatu sasa anachukua kitu ya kichwa ya gololi.
Nani huyo?
Kichwa ya gololi si unamjua? Alikuwa kwetu. Huyu nani?
Saido.
Kumbe ile Saido anachukua. Sisi tukafika tukasema hata hii kiatu tunamkatia nusu, kiatu ya kuendea chooni, tukakata. Tukampa kisigino tukachukua kwa mbele. Sasa kiko wapi? Wananyamaza, leo mnafungwa. Tuangalie leo kama mtu anatoka hapa ndani. Nakwambia hapa haitoki mtu, ni lazima ushindi ya leo ipatikane. Na nini ndugu wangatasaji?
Fresh news from SEETHEAFRICANTV.